Of course, baada ya rapa 50 Cent kudai kuwa Rick Ross anaenda kufungua show ya Bow Wow kwenye ziara ya Millennium Tour kwa kiasi cha shilingi US dola 30 ambazo ni sawa na Tanzania shilingi milioni 79.3, na kwamba hawezi hata kuuza tiketi. Rick Ross ameibuka na kumjibu kwa kejeli akisema kwamba anapanga kununua haki miliki za muziki wa 50 Cent. Sasa unaambiwa mbali na hizo, Ross pia amehoji kuhusu mafanikio ya studio za filamu za G-Unit akitilia shaka maendeleo ya miradi ya 50 Cent katika sekta hiyo. Pia Ross anasema 50 ameshindwa kuendeleza kabisa studio hizo.
You struggling making that G-Unit film studio out there in Louisiana where that cheapest land at. You thought you was going to be able to do it. You thought you was going to be able to get them loans, and it ain't. What's wrong? What's taking so long? I know you want to make your mama one of them walking stars thing put down there. How your mama live? Make her her own walking star. Oh, and don't leave Louisiana. Don't quit like that, because you showed the picture of how you wanted it to look. We call it renderings. You had the renderings. Then you try to go get them loans and ain't nobody loan you that money. You ain't even built the G-Unit studio yet. That might be why when I stood next to Meech,
Majibizano haya yanaendelea kuchochea moto kwenye bifu la muda mrefu kati ya rappers hawa wawili ambaye ni 50 Cent pamoja na Rick Ross ambaye watu wengi wamezoea kumuita Ross. Sasa hebu tuambie wewe una mtazamo gani juu ya hili bifu ambalo linaendelea kati ya Rick Ross pamoja na 50 Cent? Endelea kuangalia Nje ya Box TV kwa taarifa zaidi.